Tukaona tuko Moshi hatuwezi kutoka hivyo hatujafika mlima Kilimanjaro. Sasa huyu mzee akajua ni watalii serious, akaanza kuongea kwa lugha ya kigeni. Anajua ni watalii serious
We must go for 7 days because it's a toughest routes.
Sasa hapo sisi tukawa tunategeana ni nani amkatishe ili tukaendelea na ratiba zetu. Ikabidi mimi nijitolee tu hapo.
Okay, sorry for disturbance. We don't have any time to waste here, so we can go direct to get a picture. Yes, yes.
Okay, and I will be back. Okay. You are welcome.
If it's okay. If you're comfortable, we can go now.
Right.
Okay.
Don't bother.
Sasa hapa tukaanza safari ya kuelekea kwenye mlima. Hapo babu wa watu maskini anajua ni watu wapo serious, yani kwamba wapo serious wanatamani kutalii. Kumbe ukweli tunaujua sisi.
Eti labda niulize swali.
Ndio.
Wanaruhusu kukojoa humu?
Huwa sio nakujua kwa sababu hakuna toilet.
Ah.
Inakuwa ni bush.
Kwa hiyo mkojo kwenye bana za kukojoa humu.
Leo unakojoa.
Hebu usiulize haja nyingine, hiyo moja inatosha. Naona umesha anza na haja ya kwanza inatosha. Nataka upate sifa mtu wa kwanza kunya mlima Kilimanjaro. Mzee, hivi kupanda mlima hapa kwa wiki nzima inabidi uwe na seti ngapi za boxer?
Naam.
Maana kuchanika naona ni nje nje sasa.
Haiwezi ukachanika, unakuwa na tatu.
Tatu. Maana hii naona inakoelekea kuna vitu vinakaribia kuchomoka, yani kuchungulia.
Mpaka hapa tulipo. Tuko kilomita ngapi kutoka usawa wa bahari?
Hapa tuko kwenye mita 2007 sasa hivi.
Alafu ngoja tunasema tu sawa bahari. Hiyo bahari iko wapi?
Bahari, yani tuseme, tunasema anzia level ile ya kutoka nchi ya Panda kwenda Dar es Salaam au kuanzia Tanga mpaka huku. Ni mita hizo zilizopo.
Yaani hiyo bahari usawa, unasema tu sawa bahari.
Utambalale wa bahari tulionayo.
Bahari yenyewe kwa wapi?
Si bahari hili?
Ah, kwa hiyo mnakaa kwetu kutumia bahari nchi nzima. Nasikia huku juu sawa.
Ndio.
Mtu akizidiwaga wa helicopter inakuja kumbeba, si ndio?
Ndio, exactly. Tunapiga simu au tunatumia radio call, tunaita helicopter inakuja na kuchukua.
Na kama watagundua ulikuwa unawadanganya unataka uroda wa helikopta, je, watakufanyaje mamlaka inayohusika?
Ni kwamba kinachomata ni ile nani yako, ile insurance yako. Akikuchukua, si tuseme kwa mgeni ni ambayo sio East.